Amen.
Kumbuka tunaongea habari za kupungua kwa siku moja katika ule mwezi Februari. Unataka kujua hii siku moja imepungua kutokea ilienda wapi? Nikakwambia kuna watu wa Mungu waliohusikana na hiyo kuitoa hiyo siku kwenye ratiba za dunia. Huyo Yoshua akasimamisha jua yapata karibia siku nzima, haikutaja.
Siku nzima.
Lakini kwa wenye Hezekia hapa, Hezekia Biblia inasema katika kutaka kujua uponyaji wake ni kweli au si kweli, Isaya akaambia rudi pale kwa yule bwana, kamwambie nimeona machozi yake na kilio nimesikia. Sasa mwambie nitamponya, siku ya tatu atanyanyuka. Huyu Isaya anarudi pale akapata mtihani. Wewe si umeniambia sasa Mungu wako amekutuma uniambie nife, nitakufa.
Ndiyo.
Sasa umerudi tena. Nini unasema? Anasema Mungu huyu atakupa. We muongo, nenda zako. Hata mimi singekubali kirahisi. Wewe si umetoka hapa ukasema Mungu akutuma. Saa hizi umerudi, hata hajapita masaa mangapi usharudi tena. Mungu kakutuma tena. Huyu Mungu wako ni kigeugeu ama? Kwa hiyo Isaya akawa na wakati mgumu, lakini hamna shida. Akamwambia sasa, kumbe wewe unatakaje? Maana hapa lazima hapa tupambane na wewe unatakaje kwani? Wewe hutaki kuamini, hutaki kuamini, kwa hiyo unataka nini? Nataka ishara. Gani unataka? Je, unataka jua liende mbele au lirudi nyuma?
Lirudi nyuma.
Hiyo Isaya anamwambia yule jamaa faster, aka reason out faster, ili jua wali linaenda huku. Kwa hiyo kivuli nikisema liende huku, likienda wala sitajua, itakuwa ni kawaida. Wacha niseme lirudi nyuma. Kwa hiyo akasema nikisema lirudi nyuma hii itaweza kuwa ngumu. Hapa ndio tunasema sasa kivuli kama mnavyosimama, si unaona kivuli hapa? Kwa sababu ya ile taa kule kivuli. Ukisogeza ile taa hivi kivuli kitaanza kurudi hivi. Kilichotokea hapo ni kivuli kurudi nyuma. Biblia kwa Kiswahili wanasema ni madaraja. Madaraja 10 yalirudi nyuma. Kivuli kilirudi nyuma madaraja 10. Jua linawaka, dunia iko hapa na dunia ndio inayozunguka ili jua. Ili jua halisogei. Kinachotembea ni dunia. Dunia inazunguka ili jua. Hii dunia ikizunguka hili jua kuanzia hapa ikazunguka mpaka hapa ni masaa 24. Na huu kumbuka, huu ndio mzunguko mmoja huu. Hii round ya kutokea hapa kuzunguka hivi mpaka hapa ni mzunguko mmoja. Hii round ndio inakuwa na madaraja ambazo zinaitwa ni degree. Hii round kuanzia hapa mpaka hapa round moja ni madaraja 360, yani degree 360. Kuanzia hapa mpaka hapa ni degree 360, ambayo hii ni hapa mpaka hapa ni masaa 24. Dunia ikizunguka hapa, kwa mfano sasa hivi kama tulianza sisi asubuhi hapa, ukifika hapa tayari tumeshakuwa mbali na jua, usiku unaingia. Na waliokuwa huku sasa wanao wameingia hapa. Tuseme hivi kwamba kwa kadri kama wewe ndio uko hapa na jua ndio hili, kwako hapa kuna mwanga wa moja kwa moja. Walioko huku nyuma huku kwenye dunia hii wako kwenye giza. Kwa hiyo katika dunia hii utakuta wengine kama ni Marekani au wapi wako kwenye giza. Dunia ikizunguka mara moja, ikilizunguka hili jua mara moja ni masaa 24. Mzunguko huu una madaraja 360, degree 360.
Na 60.
Huyu Hezekia alikuwa anataka hii dunia ambayo sasa ndio inatengeneza kivuli, kwa maana inakuwa mbali na hili jua. Alikuwa anataka hii dunia badala ya kwenda huku irudi nyuma madaraja 10, hizi 10 irudi nyuma 10 kwa hizi madaraja.
Amen.
Kwa hiyo yeye na Isaya mwenzake kweli wakafanikiwa, Mungu akawajibu, akarudi, yani sema alilizungusha hili dunia likarudi nyuma madaraja 10, 1 2 3 4 10 kurudi nyuma. Sasa kama amerudi nyuma madaraja 10, yani degree 10, sisi tunataka kujua kwamba masaa 24 ya mzunguko mmoja wa dunia mbele za jua ni degree ni madaraja 360. Haya madaraja 360 yana dakika ngapi ngapi? Maana hapa si ni 24.
Amen.
Kutoka hapa mpaka hapa ni 24.
Na ni 360.
Ndio.
Basi tugawe hizi, tuzigawie humu. Kwa hiyo tutakachofanya hapa ni haya masaa, ili hesabu ziwe rahisi, ni haya masaa nafanya yawe dakika.
Dakika.
Saa 24, saa 24 mara 60 ambazo ni dakika, unapata dakika 1440. Kwa hiyo hizi ni dakika masaa 24.
Amen.
Nataka hizi dakika nizigawie humu kwenye haya madaraja. Daraja moja lina madakika mangapi mangapi. Kwa hiyo nitachukua hizi nitagawa kwa 360.
Amen.
Kwa sababu hapa mviringo mmoja una 360.
Ndio.
Nachukua hizi nagawa kwa hii, nagawia huu, nawagawia huu. Kwa hiyo ukigawa hapa itakupa degree moja au daraja moja ni dakika 4, dakika 4. Kwa hiyo humu ningeweka dakika 4, 4, 4, 4 mpaka nimalize 360.
Amen.
Kwamba kila daraja huku ni dakika 4.
4.
Kwa sababu irudisha nyuma kivuli madaraja 10, basi nitachukua 4 4 4 4 10 ambazo itakuwa ni madaraja 10. Nazidisha hii mara hii itakuwa ni dakika 40.
40.
Kwa hiyo Hezekia na Isaya waliweza kurudisha. Ukisikia walirudisha nyuma madaraja 10, ina maana ni kweli hizi 10, lakini ni dakika 40.
Amen.
Dakika 40. Kwa hiyo kwa Hezekia na Isaya mimi sina shida nao sasa, kwa sababu nishapata kwamba walirudisha nyuma Dakika 40.
dakika 40.
Dakika 40 hizo kumbuka zilikuwa ni za siku. Hii silirudi nyuma, badala ya kwenda mbele kutengeneza siku ikarudi nyuma, Ikapoteza 40.
Ndio.
Kwenye Joshua, Biblia inasema kwamba Joshua alisimamisha jua yapata kama siku moja.
Kali.
Kwa hiyo kwa sababu haikujulikana ni muda gani kihaswa, nitakwenda kutoa hizi 40 kwenye siku moja moja ambayo ni dakika nitatoa katika 24. 20, siku moja si masaa 24.
Ndiyo.
Kwenye masaa 24, saa 24 toa dakika 40. Haleluya. Kwa hiyo ukitoa hapa utabaki na masaa 23 na dakika 20 ndio zitakuwa zimebaki. Kwa hiyo zikibaki hizi, mimi hizi nazipeleka kwa Yoshua ambaye hatukuwa tumejua haswa alisimamisha muda gani.
Ndio.
Nikitoa pale zitakazokuwa zimebaki zitakuwa kwenda kwa Yoshua.
Kwa Yoshua.
Kwa sababu sasa ili kufanya siku nzima nikijumlisha hii, huyu hapa atakuwa ni Yoshua na huyu hapa atakuwa ni Hezekia. Yoshua masaa 23 na dakika 20 alisimamisha siku. Hezekia dakika 40. Hapa ukijumlisha itakupa 24 ambayo ni siku moja kamili.
Amen. Makofi kwa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sasa vitu kama hivi ukiandika ndio itakaa ndani ya akili yako, kwa sababu ni tofauti na mtu kuongea.
Ndio.
Kwa sababu mtu anaongea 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 alafu hujui kwamba kaanza wapi kaishia wapi, kaanza wapi kaishia wapi.
Ndio.
Lakini ukiandika litakuwekea picha kwenye kichwa chako.
Ndio.
Ni kwamba kweli hawa ndugu wawili waliondoa hiyo siku katika utaratibu wa mzunguko ya hizi sayari duniani. Watu wa Mungu wakasimama wakasema, wakaamuru tu, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hayo yameandikwa ili kusudi Bwana anataka tukopi yawe kwetu ni mifano na tuweze kukopi, kujua kwamba kumbe Bwana amekupa mamlaka kiasi gani. Unajua ukisema jua simama likakusikia. Elia alisema mvua hakuna kufika hapa. Huyo ni mwingine huyu. Anacheza na elements za dunia.
Ndio.
Kwa sababu kishapewa hiyo. Huyu kasema jua simama na mwezi simama, vikasikia. Elia akasema sitaki kuwe mvua kukuona, jamaa hapa ni jeuri. Na mimi nataka niwachape ndani ya miaka 3.5, hapana kufika humu duniani.